Kucomment, tuwaambie kwamba Tanzania hakuna amani. Tusirudishane nyuma ndugu zangu, tusimame kwa ajili ya taifa letu, watu wapige nondo, lakini pia watu waendelee kuwakumbusha Watanzania kwamba bado safari ya ukombozi inaendelea. Ni hicho nilikuwa nataka niwakumbushe ndugu zangu. Kaka nami dada Juno, kama unaweza kuendelea au veteran, karibu.
Ah, Dajuno na sijui ametulia sehemu.
Kwa hiyo ngoja mimi nani Juno atakuja. Kwa hiyo jamani, sikilizeni, sisi tuko vizuri sana hapa, sema tu hapa wiki hii live zilikuwa hazipo. Sasa kukosekana kwa live kulianza kuonyesha kwamba tumetetereka na tukaonekana kama labda tumekimbia. Sasa tukaeni yani kwa uimara sana yani hii yara isionyeshe kwamba sisi tumerudi nyuma, hapana, kwa sababu kama juzi jana palikuwa pamepoza, of course sikuwa sioni hata kelele, lakini nilipoanza kuongea jana tu ile, mimi nilivyokuja jana kwenye live ilikuwa ina watu 30 tupote tupote tunakuwa twingi cha, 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 unashindwa kuelewa ni kwamba ni ajenda, wala sio hawa wanaotupinga, ni watu wanakuja hapa hapa kwenye comment, sisi ndo tunawaruhusu. Na mimi nimeshawaambia nyie ma moderator, mute zote zile message, washindwe kuandika, haina hata haja ya kuwa block, wa mute tu. Wao wanakuja wanasikiliza wapate akili, wanakuwa wanapata akili. Kwa mfano mtu anakuja hapa, nimemsikia Aruta anasema twendeni tukaweke comment kwa hao wasanii wamekuwa wajinga wajinga, sababu hao walishiriki kutugandamiza. Kuna mtu hapo limecomment kabisa, wasanii wanahusiana nini? Limecomment hapo. Ina maana yapo hapa hapa amekaa. Alafu tunaposema watu kama sisi tunaambiwa sisi, mimi ni dikteta. Sasa udikteta gani? Mtu nimemaliza kusema kabisa kwa huyu hapa anasema kwamba hawa wasanii wamechangia asilimia kubwa sisi kuuliwa, kwa sababu wanaisupport CCM na wana watu wengi na watu wanawapenda. Alafu mtu hapa anakuja anasema wasanii hawahusiki kabisa. Sasa mimi nitakuacha kwenye live yangu mtu kama wewe nikuache? Si bora ukatangaze huko kwamba yule pale ni dikteta. Mimi nitasafisha kijiji tu, sikuachi. Takupiga ya utosi na nitamwambia moderator na kutandika ya ugoko, usirudi kabisa, sikuachi. Kwa hiyo hapa tunatakiwa twende tukiwa wasafi. Tunapopiga nondo tunawasaidia na haya majingajinga linaloandika hivi, kwa sababu siku nchi ikikombolewa na lenyewe halitakunya ndani. Lilikunya ndani ili siku ya lockdown ili lililokuja kucomment hapa wasanii wanahusika nini, alikumbuki kama lilijinyea na lenyewe ndani, alikumbuki siku ya lockdown lilikunya ndani. Ana choo cha kuvuta huyo. Nimeenda kumwangalia profile yake, ana miguu ina vumbi, ina maana anakunya choo cha kuchangia. Siku ya lockdown utoki nje kwenda kunya, kwa sababu lazima choo iwe nje, utembee mita fulani. Nimeenda kumwangalia huyo aliyeandika wasanii wanahusika, nimeenda kumwangalia, ni mtu ana mavumbi vumbi tu miguuni. Ina maana dalili ya mavumbi vumbi yale, ana choo cha kuvuta ndani, hana. Ina maana ni mtu linaokunya ndani siku ya lockdown, siku tatu limejinyea na mavi na madumu, linamiliki madumu ya njano mengi kuliko chakula, lakini linakuja hapa alijui tunachoongea ni nini. Na haya majinga majinga ndio mengi, hayajui nini maana ya kuongea hapa, hayajui. Li mtu linakuja hapa kusikiliza, alijui tunachoongea ni nini. Mtu anasema kwamba msiwasapoti hao wasanii kwa sababu wamechangia na asilimia kubwa sisi kuangamia. Wameenda wote kwenye mkutano wa kampeni watu 700 si 600, tunawapiga vita. Li mtu linakuja kuandika hapa kwamba wanahusika na nini, wakati ukijiuliza siku ya tarehe ngapi ile siku ya lockdown limejinyea ndani, limejinyea ndani, kunya kwenye beseni, ni maisha ya gerezani, lilijinyea ndani, kwa sababu nimeliangalia kwenye profile yake, ni mtu ambaye halina maisha. Alafu unakuja una comment hapa, sisi tunakutetea baadaye, hata at least unywe maji masafi. Mabomba yanatoa maji ya tope, tunakutetea hapa, at least unywe maji masafi. Haya makelele yetu wanaweka hata wanabadilisha hata vitu fulani fulani. Tumesikia huko mtu anataka kuwafungulia watu mashamba wakalime, kama tunavyoongeaga hapa kwenye live yetu. Mangapi mnarekebishiwa baada ya sisi kupiga makelele hapa? Yanapiga makelele tu. Mimi ndo maana huwa nasema hapa, nimekaa siku 4 siingii kwenye live kwa sababu nasikiliza tu majungu tu, yule Sama, yule Sama, yule Sama, yule Sama, nasikiliza tu.
Sasa nikawa naambia haya, mimi nimetoka, haya nini kinachoendelea? Wale na, kwa sababu lengo letu ni kuitoa CCM. Haya, nimekaa siku 4 siongei, nini mnachofanya sasa ili tuikomboe nchi? Wameshikilia hizo hizo siku 4 kumuongelea mtu ambaye ametoka kwenye live aongei. Nimetoka siku 4 siongei, haya mna bado mnamuongelea tu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wale na wenyewe ni UVCCM. Ndio maana yake, no comment. Hatutaitoa hii CCM kama hatutaungana. Nimewapa hata mfano hapa, mmenielewa vizuri. Sema tu ni watu wanaleta kiburi. Nimewapa mfano, bila hivyo hatutaitoa tukianza kugombana sisi. Lakini napenda mimi, napenda hii grupu ya kina One Love, kina Nuru Vazi, napenda wakina Mwaipaya, hii tulioungana na kina Dr. Slaa na nini. Naipenda hii group. Naipenda hii group na nitaisupport mpaka mwisho. Kwanza ina watu wengi wanaipenda, inasikilizwa na watu wengi, serikali wanaiogopa kwa sababu inapokuja bunge kuu lazima wanaziblock hizi akaunti zote. Tusifanye hivyo. Mimi nimeatakiwa, lakini nilikaa siku 4 nzima bila kuingia live. Kwa sababu nini? Nione ule upepo utakuwaje. Watu nikawa naona wengine wanaanza, unaona amekimbia saa hizi. Sasa haya, nimerudi jana jioni. Nilivyorudi tu comment tayari chini, achia na wenzako. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni ajenda imepangwa kabisa. Hii ni ajenda. Ni ajenda imepangwa kabisa kuzivuruga hizi live. Sisi hatujijui. Sisi tukikubali kucheza mchezo wao ma UVCCM tutakwisha. Hatutafanya lolote. Kwa sababu wanafurahi wanapokuta One Love ana watu 30. Wanafurahi wakikuta huyu hapa Arusha si Chuga. Nimekuta jana na watu si 25. Nikaomba kupanda kwenye live yake. Nadhani nimeongeongea pale wakafika kama watu 100 sijui 100 na ngapi, si nikatoka. Huyo hapa Arusha Chuga. Lakini je, kabla sijaenda mlikuwa mjui kama Chuga amefungua live? Kabla sijaenda mlikuwa mjui sehemu kuna live? Kwa nini hamwendi? Kwa nini mnasubiri mpaka mimi napoenda nikianza kufanya mizogo pale ndio mnakuja? Tusifanye hivyo. Tusifanye hivyo. Tusifanye kabisa hivyo. Tusifanye hivyo. Mimi najua hata wakinipiga vita, lakini ninajua nini ambacho nakisimamia. Sijawahi kumfanyia mtu chochote kibaya. Kwanza hao wanaopiga vita, kwanza hayana msaada yoyote hata humu kwenye live. Kuna watu wangapi hapa wako na sisi wanahitaji misaada, hata hawasaidii. Huu ni majungu tu.
Kaka Sama, samahani, kuna mtu hapo ameandika comment ya kipumbavu, nataka nimjibu. Wewe unayejiitwa King Eddie. Hivi huyu Sama mnayemwandama aliwaambia wapi kwamba yeye hataki watu wengine waongee? Tunawapa watu waongee, wanaongea vitu vya kipumbavu afu havina maana. Ni lini mliwahi kuona Sama ameongea akakataza mtu mwingine asiongee? Ukiona mtu kakatazwa kuongea, kaongea kitu cha kijinga. Na hili jambo nimelisikia katika hiyo live ya huko. Eti kuna live za kina One Love, akawataja Aluta Continue, amewataja watu wengi kwamba hao watu hawataki mawazo ya watu wengine. Hatutaki mawazo ambayo hayana mlengo na sisi. Hatutaki watu ambao wanatuletea chembechembe za CCM. Tumeamua tunaongelea jinsi ya kukomboa nchi tu. Hatutaki uhuru wa mtu kuongea tu eti kutuambia eti je, Samia ni bora au ni kama huo upumbavu anaofanya huyo shoga huyo wa kike huyo, eti je nini aliyetoa go ahead ya kuwa ni Samia au ni nani? Hatutaki hivyo vitu kwenye hivi live, wala tuwabembelezi wala tuwalazimishi. If you don't want to come on live ya One Love, fuck off. Go and fuck yourself somewhere. We don't want this nonsense. Kwa sababu hii nonsense mnawapa watu chance, mnaanza kuingiza CCM. Hatujadili. Let me tell you story guys. We don't discuss. We know CCM, they are not good people. We know CCM, we don't want CCM in Tanzania. So we can't give CCM chance to talk katika our platform. Hizi ni platform za harakati. We can't give that chance. Kama unajiona wewe ni CCM, kafungueni matako yenu huko, mpenyuaneni huko, mtoane viroboto huko. Mimi nimekaa kimya muda mrefu, alafu msitake nikawataja hawa watu hao wapumbavu. Alafu kuna watu wengine wameanza juzi juzi juu hapa. Watu tulitoka huku tulipo tukapanda Tanzania hapo tukaenda kwenye maandamano. Mnatuambia nini nyie? Hatutaki mtu apande hapa aongee mawazo tofauti na maandamano. As long as you don't talk about maandamano, as long as you don't, you are supporting CCM, you are not going to get chance.
You are not going to be given chance to talk. Maybe nisiwepo, nikiwepo mimi mwenyewe kama na kupiga nyundo. Hatutaki wa upumbavu. Na tulifanikiwa kwa sababu kipindi kile ulikuwa subutu, alikuwepo Boke sasa hivi hapo chini. Ujibizane na nani hivyo kama hivyo? Unakula nyundo tu, sogea mbele, nenda huko, kajiambie mbele huko. Hatutaki mtu mwenye mlengo wa CCM. Yani hapa hatuko katika mijadala ya kusema eti jamani, ye kuna zuri lipi walilofanya CCM. Hakuna zuri walilofanya CCM. Niambie zuri moja, ni give me one example chance walioifanya CCM Tanzania since zaidi ya huyo Magufuli, na alifanya vichache, hajavimaliza wamemuua. Je, amevimaliza alivyoanza Magufuli? Msituletee upumbavu nyie, mnapenda kumwandama mtu, wapumbavu kabisa nyie. Jitu zima na akili zake tu. Wewe Sama unaongea sana, upende kumpa mtu chance. Watu wangapi tunawapa chance hapa? Mara ngapi watu wanapanda live wanaanza kutukana matusi? Na licha ya kutukana matusi, hatutaki mtu ambaye hana mlengo na sisi. Hizi live sio za marumbano, eza Tanzania ni nzuri au eti CCM wana mazuri yao. No, we have already decided that Tanzania, we don't want CCM. That's all, that's it. Nimemaliza. Nashikwa na hasira mimi, mtu anaandika upumbavu kama huu, anaandika ujinga kama huu.
Endelea, endelea mama, endelea, endelea mama, unapiga nondo sana.
Jinga sana.
Sema tu, sema host hajui kusherehesha live. Mimi hapo ningekuwa nishapiga vinanda na kucheka kwa mashine sana. Hamjui kuzisherehesha.
Wajinga sana hawa, wanapenda kumwandama mtu eti huyu sana anapenda kuongea, ampe mtu ni nafasi. Nafasi ipi ambayo hampewi nyie? Eh? Hamji kwenye live mpaka zijazwe na watu. Wakishaingia watu wakiongea, mnataka mje muongee. Basi tukiwapa chance hamuongei vya kuongea. Hatutaki mijadala. Ninayo screenshot ya upumbavu mmoja, eti mtu kaandika, je, CCM waendelee kupewa chance au we don't entertain that.
Kidogo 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 kidogo, dada Juno, kama dakika 2 afu nakurudishia
Haya, mimi nishamaliza chini.
au stoke. Hivi vitu ili ushinde na furaha iweke mbele, usiende na mauzuni tu, piga nondo ili mradi tujue kabisa hivi kuna kosa gani nalofanya mimi, ni kosa gani hivi? Mtu mnavizia vizia hapa, mkikuta kiraivu kina watu 20 amuongei, eti mkikuta wamefika watu 200 tupeni na sisi nafasi ili mtafute majina. Piga nondo, mtu mwenye nondo tunaweza tukamwacha hata saa yoyote, mradi wetu unapiga nondo ambazo watu wanazielewa, zikirekodiwa zikipelekwa kwa kina Mwaipaya zinafanya kazi. Tukimpa Maria Sarungi akiisikiliza anasema kweli hii inaweza nikairusha. Sio tunapeleka nondo kwa Maria anaisikiliza, anaiona hii bana naipiga kapuni. Hivyo ndio tunavyotaka sisi hapa. Sisi hapa huu upande tuliochagua hatutaki makando kando. Ndio maana hata Dr. Slaa aliamua kuja akatufungulia maazimio yetu, maazimio kapamba moto. Mnaikumbuka ile live ya mwisho wa mwezi tulikuwa 15,000 tuko live kwa One Love peke yake, walio view siku hiyo 75,000 kudadadeke. Alafu mtatuambia nini? Juzi tu hii hapa ya Ijumaa hapa kwa One Love kwa watu 500, kwa Nuru versus sijui mia ngapi, alafu bado mnasema kwamba kuna udikteta. Kwanza mimi sijui lolote kwa taarifa yenu mnaokujaga. Ngoja leo niwaambie. Kwanza sio mtundu wa simu. Discord yenyewe inanishinda kuingia, waulizeni. Sio mtundu wa simu. La pili, mmeshaniona mimi kwenye mavikao yale ya bunge kuu, mimi ni mzungumzaji. Dikteta si anakuwa mzungumzaji. Mlishaniona. Sina mimi waga nasubiri kama nyie. Nikipewa dakika 5 na mimi ndo najitutumua. Lakini mbona kwenye mabango nimewekwa pale picha yangu kama mgeni, na wakati sipewi hata nafasi ya kuongea? Hebu na nyie jifunzeni saizi, dikteta ni wakina nani? Hivi unajua ni wivu tu, mimi naona ni wivu tu. Sioni hata sababu ya kuwa mnaniita hivyo. Ni wivu wa kijinga, tutapiga nondo tu. Ndio maana wanatukubali wakina Maria, wakina nani wote kule. Kwa sababu nini? Tunaongea, tunaikosoa CCM. Sisi hatukosoi watu.
Twendeni kwenye nondo, twendeni kwenye point tu. Sasa hivi leo, kwa mfano leo hapa lazima tupige makombolera leo. Mbunge mmoja kafa, polisi wamepata ajali, polisi kachomewa nyumba. Hivi ndio vitu tunavitaka. Polisi kachomewa nyumba, mbunge kafa wa CCM, wa polisi wengine wamepata ajali. Afu tuache kufurahi. Hey, hivi ndio vitu Mungu analipa. Mungu ndo analipa hivyo. Tunavyoenda hivi, wabunge watapinduka na gari. Hivi ndio tunavitaka. Njooni na vitu kama hivi, mnasoma magazeti huko kilichofanyika leo. Unaona? Mtoa roho leo kaja kwetu, twende hivyo hivyo. Pigeni nondo, tunajua kabisa na sisi huko zinakubaliwa na Mungu. Si unaona? Kapigwa mbunge, kapigwa polisi ajali, kapigwa na mtu nyumba kule. Hayo ndio tunayotaka. Hizi ndio habari tunazitaka sisi, kwa sababu wao wanatuteka, wanaua, wanafanya wanavyotaka. Kwa hiyo na sisi kakifa japo kadogo, na sisi tunafurahi. Kama leo si unaona tuna raha, kuna mbunge kasepa, wamepata ajali polisi, na mmoja kachomewa nyumba huko Arusha. Alafu tuache kuimba makombolero? Lazima tuimbe, lazima tuimbe, lazima tuimbe. Lazima. Alafu mmekuja hapa tu, yani saizi wewe adui yetu ni CCM. Adui yetu ni CCM. Twendeni na CCM. Hivyo ni sisi tudiri na CCM. Tudiri na CCM. Niliwapa mfano pale asubuhi, nitaurudia tena. Mimi nilikuwa nacheza mpira. Nilikuwaga sipatani na, siwezi kuwataja. Nilikuwa sipatani na wachezaji watatu kwenye ile timu yetu. Lakini siku ya mechi baba, kocha akishapanga ile kikosi, kocha hajui kama tusemeshani, si unajua. Ile siku ya mechi, mwanangu, mechi inapigwa, tulikuwaga timu pinzani hizo, siwezi kusema. Ikipigwa mechi, wale ambao sisemeshani lazima wanipe pasi na mimi natoa pasi. Nilikuwa nikicheza pembeni huku winga, ananitangulizia ambaye tusemeshani, nakutana nayo napiga cross. Siku tukishinda mechi, tumeshinda, tumepiga mechi, tukishashinda hatusemeshani. Hao tunaenda kwenye guest tuliofikia kimya kimya, kila mtu na chumba chake na rafiki anayemweza. Lakini nini, tumewini mechi, tumeshinda, lakini hatusemeshani, na sisi tunatakiwa twende hivyo. Kwa hiyo mtu ukija hapa ukijua kabisa umpendi Sama, tafuta live ambayo unajua hivi Sama hayupo, lakini ni ya ukombozi, sinaenda kajikite pale, lakini piga bao kwenye CCM, hivyo ndio tutashinda. Lakini eti wewe hata ukienda kule sehemu unaenda tena unaanza eti tena kumpiga adui. Mimi nimewapa huo mfano. Huo mfano ni mzuri sana, ufanyie kazi kwa mtu aliyecheza mpira, lakini atajua huo mfano maana yake ni nini. Hata haya matimu naona Madrid nani, unadhani wote wanapatana? Mimi nimecheza miaka 15, najua siri za mipira. Ampatani saa ingine amsemeshani na kukosana na kocha kupo, lakini tunakuwa tusemeshani kabisa kwenye, lakini siku ya mechi hakuna kabisa hata ile eti kwamba hivi mimi sikupendi, pasi ataileta na nitamrudishia. Tukimaliza mechi ngoma ni kununiana. Tufanyeni hivyo, tutashinda, itatoka CCM. Mtu ukija hapa wewe nenda tuna madongo ya CCM. Wamekufa polisi, wamepata ajali, kuna mbunge wa Mwanza huko kwa kafa, na kuna polisi huko sijui Arusha amechomewa nyumba. Tunafurahi kwa sababu wao wameua watu 10,000 na bado gharika linakuja, bado gharika linakuja. Kuna siku mtasikia kikubwa zaidi ya hicho. Hawana msaada yoyote CCM kwa wananchi wao. Hamna wananchi, hamna thamani yoyote nyie wananchi. Nikiwaambia hamna thamani mnielewe. Ni kila siku nawaambia wananchi wa Tanzania wanaojali, wanaolipwa na serikali ni 600,000 tu na 600,000. 600,000 peke yake. Nchi ina watu milioni 70, ina madini na mahela mengi, mabilioni na mabilioni. Kwa nini wanalipwa mshahara watu 600,000? Na nenda kwenye hao wanaolipwa mshahara, kaulize wanaolipwa hela kubwa ni wachache. Wengi ndio hao wa kima cha chini 300,000 300. Kwa sababu nikisema 600,000 na maana polisi wote, walimu wote, wote walio kwenye sekta hizi za serikali wote ndio hawafiki, ndio hivyo nakwambia wako 600,000 tu. Achana na wa sekta binafsi hao walioajiriwa na kina Mengi nani wa kina Dewji nani hao, achana nao. Hao tunaweza kusema labda milioni 2 wanaweza kufika.
Sababu siku hizi hatuna manini. Haya, ukijumlisha na wale 600,000, toa kwa milioni 70, au wanaobaki milioni 60 wana kazi gani? Wana kazi gani? Wanakula wapi? Na kwa nini serikali ilipe watu 600,000 tu kwa mabilioni yote yale? Inapeleka wapi pesa? Kwa nini inalalamika watu 600,000 tu katika nchi yenye watu milioni 70 inashindwa hata kuzalisha ajira za kiserikali zingine, hata at least hata huu mwaka 2026 wawepo, hata serikali ihudumie hata watu 1,500, inashindwa nani watu 1,500,000. Kweli serikali yenye watu milioni moja na watu milioni 70 inashindwa kulipa mshahara watu 1,500,000? Tumieni akili. Inashindwa mpaka ikalipe watu 600,000 tu. Hizo pesa wanapeka wapi? Pesa wanazolipwa wabunge ni sawasawa na kuajiri watu wa serikalini milioni 2. Yaani serikali ingekuwa ina watu milioni 2 serikalini wanafanya kazi, hayo mapesa wanarundikiwa wabunge, wangepunguziwa mishahara. Lakini nani analiona hilo? Nani anakemea huko? Mnakuja tu hapa mitano tena. Hatutaki sisi upumbavu wa hivyo, hatutaki ujinga wa hivyo. Huwezi ukawalipa watu 600,000 tu kwenye nchi yenye watu milioni 70 na nchi yenye madini, nchi ya sita kwa madini duniani, nchi ya nne kwa kuwa na dhahabu nyingi Afrika, baada ya Afrika Kusini, Mali, Ghana, Tanzania. Nchi ambayo inachangia pato la dunia la dhahabu 1.3. Nchi ambayo inaingiza tani milioni 55 kwa mwaka za dhahabu. Ingieni mkasome. Mimi napekula pekula. Ziko wapi hizo hela za madhahabu? Zinaenda wapi? Tani 55 milioni kwa mwaka. Tuna migodi, tuna Buzwagi, tuna Geita, tuna Nyankuru, si Bulyanhulu, si tuna wapi? Mamigodi zaidi ya 8, tani milioni 55 kwa mwaka ya dhahabu. Dhahabu gramu moja ni shilingi ngapi? Hayo mapesa yanaenda wapi? Ndio hayo mapesa yanalipa Singida United. Mwigulu Nchemba huyo waziri wa fedha alikuwa anamiliki timu, mchezaji analipwa milioni 20 kwa mwezi. Milioni 20 kwa mwezi ipige kwa mwaka mzima, milioni si 200 na ngapi, si na 40, mtu anapewa mchezaji mmoja na ana wacheza timu ina wachezaji 30. Anatoa wapi pesa Mwigulu Nchemba za kucontrol timu? Tunaona akina Abramovich huko Warusi wana mameli ya kisawasawa, matajiri wamo kwenye maorodha ya matajiri duniani, yeye yumo anamiliki timu, na nyie mmekaa tu wa Tanzania mnatukanwa na Mwigulu Nchemba, anatoa wapi hela? Tusikubali, tusikubali. Haiwezekani nchi iwe maskini. Itakuwaje nchi maskini wakati mahela ameshikilia watu wachache? Tusikubali hii. Tunapoongea hizi nondo, maana yake nini? Tunaongea hizi nondo kuwatia hasira wananchi. Wananchi watakapokuwa wanazisikia hizi nondo watachukia. Hata siku tukiamua sasa tunatoka, wanakuwa wanajua kabisa Mwigulu Nchemba kwa nini anamiliki timu, ana vianzio gani vya fedha, ana biashara gani za kumlipa mtu milioni 20 kwa mwezi na ana wachezaji zaidi ya 30. Lazima tukae tuwe tunafikiria. Kwa hiyo tunapoongea hizi nondo zinawaumiza watu. Rekodi itume hata Chunya huko, tuma Rukwa huko, tumeni hizi clip ambapo hazifiki nani internet, watu wasikilize. Kuna mtu alikuja kunipongeza, yuko mapolini huko, hawanijui. Anaambia bana, nondo zako huku tunazisikiliza kama vile tunasikiliza mpira. Alafu nyie ambao hamnipendi mnasema siongei kitu. Mimi nasikilizwa Chunya huko. Nyie mnaokujaga hapa eti huyo nasikilizwa Chunya huko. Tena watu wameweka kakundi kabisa, wananipigia video, wameweka kakikundi, wanakula nondo za Mzee Sama. Alafu nyie ambao mnipendi mnakuja hapa, wewe unabwabwaja tu. Wewe na Wachunya wamekaa huko kigrupu, wamefungulia redio, wewe na weka na wewe nani zako wakasikilize huko. Tusikubali. Sisi tuko vizuri na tunakwenda vizuri. Serikali ina paralyze, ndio maana mnamuona rais kila siku yuko kuna vikao na wanajeshi, kila siku na vikao na wanajeshi. Saizi ameanza kuomba huruma ya mabalozi. Nyie mnapoona hivyo sijui ya mjui, msimwangalie tabasamu tu, angalia mazingira. Je, yanaruhusu kuwaita mabalozi? Je, wale mabalozi nchi zao zinasemaje? Tazameni background kwanza ya nyuma ikoje. Bunge la Ulaya alimtaki, Wale mabalozi wanatoka kwenye kabineti ya bunge la Ulaya. Ukimuona amewaita, ina maana anahitaji huruma. Nchi zimeisha tamka hatukutaki. Nchi zimeisha tamka ni mshtakiwa. Nchi zimeisha piga kura, wewe ni muuaji namba moja duniani. Kwa hiyo ukimuona amewaita, anaomba huruma. Nyie mmekaa tu mnasema hey, uongo. Ukiona nchi imeishaanza kwenda kuanza kuomba msaada Algeria, Algeria nchi ya Kiarabu ambayo ni maskini. India, zungu ameenda India, zungu alienda Lebanoni. Angalia nchi wanazozitafuta saizi ziwape hela. Hebu zisikilizeni hizo nchi: Lebanoni, Algeria, India, na sijui wameenda na vinchi gani, walienda Misri juzi juzi, niliona mbunge gani. Mnapoona wana haha hapo wanaenda kutafuta hela. Hawa wa Ulaya wameshakunja, hawatoi tena. Hauwezi ukakuta waziri ameenda Finland saizi, balozi ameenda Denmark, eti sijui waziri kaenda Denmark kuomba hela. Nani atatoa? Akienda huko sana sana atakuwa ni chambo, ameenda kukamatwa huko mpaka Samia aje. Na saizi mkipeleka vindege vyenu huko watu wanabeba mpaka Samia aje. Mkipeleka mindege ndege yenu watu wanapita nayo, kwa sababu nchi yetu tayari kiongozi ni mtuhumiwa. Kwa hiyo utakuwa na nyie mawaziri waziri mkienda mnaweza mkawa chambo, unaweza wakakuweka mpaka tulieni. Yaani sasa hivi tuko vizuri, na hii kampeni mlioianzisha nyie watu wa mitandaoni hii ya kila Ijumaa analetwa mtu wa kuja kuzungumza, mwanangu, mmeupiga mwingi. Mimi nilikuwa napenda kitu kimoja. Kwa mfano hizi live zingekuwa